بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: أقسام الخوف خمسة. Sampuli za kuogopa ni tano. Al-awwalu ibada, kuna kuogopa ambako ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-khawfu min Allahi wahdahu la sharika lah, ni kumwogopa Allah peke yake, hana mshirika. Hii ndiyo khaufu ya ibada, kumwogopa Allah peke yake, la sharika lah. Wa hadha an-naw'u ibadatun qalbiyatun ta'abbadana Allahu bihi. Sampuli hii ni ibada ya moyoni. Sampuli hii ya kuogopa ni ibada ya moyoni ambapo tunamwabudu Allah kwa ibada hii na kwa sampuli hii ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa adhabu zake na kumwogopa yeye mwenyewe. Hii ni sampuli ya ibada, kuogopa kwa moyoni. Qala Allahu ta'ala: waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yule mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake ana mabustani mawili. Waliman khafa maqama rabbihi jannatani, ana pepo mbili, pepo moja ya kuacha makatazo na pepo nyingine ya kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waliman khafa maqama rabbihi jannatani. Kwa huu ni kwamba ana hofu ya ibada ya kumwogopa Allah peke yake, la sharika lah, ndiye atakayelipwa pepo hizo mbili, pepo moja ya kuacha makatazo na pepo nyingine ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allahu ta'ala: wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake akaikataza nafsi na hawa zake, fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo huyo ndiyo mashukio yake. Mtu mwenye hofu hiyo, kuogopa huko kwa ibada. Waqala Allahu ta'ala wasifan ibadahu almalaika, pia Allah amesema hali ya kuwasifu waja wake malaika, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wanamwogopa Mola wao aliye juu yao na wanafanya wanayoamrishwa. Hii pia ni khaufu ya ibada, malaika wanamwogopa Mola wao, khaufu kuogopa kwa kumwabudu. Waqala Allahu ta'ala: alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba, wale wanaofikisha ujumbe wa Allah na wanamuogopa, wala yakhshawna ahadan illa Allah, hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah. Wakafa billahi hasiba, anatosha Allah kuwa ni mwenye kuhisabu. Kwa hiyo hii pia ni khashia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye peke yake, la sharika lah. Waqala Allahu ta'ala: fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao, niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Waqala Allahu ta'ala: yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwabudu Mola wao hali ya kuogopa adhabu zake na hali ya kutarajia rehma zake. Hii pia ni khaufu ya ibada. Allah akiwasifu waja wake wema kwamba wanamwabudu Mola wao khaufan wa tamaa, hali ya kumwogopa na hali ya kutarajia rehma zake. Waqala Allahu ta'ala: innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, wale walioamini wakafanya mambo mema hao ndio bora wa watu. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao mbele ya Mola wao, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, ni mabustani ya milele ambapo mbele yake hupita mito, hali ya kukaa milele humo.
Katika pepo hizo na mabustani hayo. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao, waradhu anhu, na wao wamemridhia. Dhalika liman khashiya rabbah, hayo ni kwa yule mwenye kumwogopa Mola wake. Hii pia ni khashya ya ibada, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Watu saba Allah atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha arshi yake. Al-awwal al-imamu al-adil, kiongozi muadilifu, kiongozi ambaye hawadhulumu raia wake, hawanyanyasi raia wake. Al-imamu al-adil, kiongozi muadilifu, huyu ni katika watu hao saba watakaofunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washabun nashaa fi ibadati rabbih, wa pili ni kijana ambaye amekulia katika kumwabudu Mola wake. Washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana aliyekuwa katika kumwabudu Mola wake, kwa sababu vijana mara nyingi ujana wao wanauanza vibaya. Vijana wengi ujana wao wanauanza vibaya kwa maasi na kutosikia la mtu na kufanya wanavyotaka, hawajali kama wanavyosema. Kwa hiyo mara nyingi vijana wanakuwa hivyo. Hasa kijana anapoanza na kukulia kwa ibada, huyu atafunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho siku ya Kiyama. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake unafungamanishwa na misikiti. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid fil masajid, na mtu ambaye moyo wake unafungamanishwa na misikiti. Haina maana kwamba akaa msikitini akalala pale hafanyi kazi mchana usiku, hapana, sio hivyo. Hii ni maana yake ni kwamba akirudi katika kazi zake nyumbani, akisikia adhana anakwenda kusali jamaa, akimaliza jamaa akirudi katika shughuli zake, akisikia adhana anakuja msikitini. Huu ndio warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, atakwenda kufunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Hii haina maana kwamba alala hapo hapo hafanyi kazi yuko hapo, hapana, anafanya shughuli zake, akisikia adhana msikitini, akisikia adhana msikitini, sala za jamaa. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah wakakusanyika kwa ajili hiyo na wakafarikiana juu ya jambo hilo. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah wakakusanyika wakawa kitu kimoja kwa ajili ya Allah na wakafarikiana, wako katika hali hiyo, pia hao watakwenda kufunikwa katika kivuli hicho. Warajulun talabatuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, na mwanamume aliyetakiwa na mwanamke mwenye cheo na mwenye uzuri akasema mimi namuogopa Allah. Wa rajulun talabatuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, katika riwaya da'atu, mwanamume ambaye aliitwa na mwanamke kwa ajili ya kufanya machafu, aliitwa na mwanamke kwa ajili ya kufanya machafu, mwanamke mwenye cheo, mwanamke mzuri. Faqala inni akhafu Allah, yule mwanamume akasema mimi namuogopa Allah, sitaki hayo machafu. Huyu pia atakwenda kufunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah, kwa sababu sio jambo rahisi, sio jambo rahisi mwanamke kumuita mwanamume, tena mwanamke mwenye cheo na mali. Wacha mwanamke mbaya, huyu mbaya pia mwanamke atisha akamuita mwanamume, mwanamume anakwenda. Je, huyu mzuri na mwenye cheo na mwenye mali? Kwa hiyo mwanamume huyu atakwenda kufunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akisema hivi, ikiwa hatakwenda kwa ajili ya kumwogopa Allah, sasa mimi namuogopa Allah, sifanyi machafu, namuogopa Allah, si kwa sababu nyingine.
Sio hendi kwa kumwogopa mtu mwingine au watu, anakataa kwa sababu ya kumwogopa Allah. Wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Riwaya nyingine, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na mtu aliyetoa sadaka akaificha sadaka hiyo mpaka mkono wake wa kushoto usijue mali iliyotoa mkono wake wa kulia. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtu aliyetoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kushoto usijue ulichotoa mkono wake wa kulia. Hii ni kinaya cha kuificha ile sadaka yake. Aliificha kiasi hicho watu hakuna anayejua, hata kiasi cha kwamba mkono wa kushoto pia haujui mkono wa kulia umetoa nini. Kinaya ya kwamba alitoa sadaka yake kwa siri, hakuitoa wazi kwa ajili ya kuogopa riaa, kwa ajili ya kuogopa nini, akaitoa kwa siri, akaenda akampa huyo mtu kwa siri. Huyu pia atakwenda kulipwa jaza hiyo ya kufunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Si wale wanaotoa sadaka kwa dhahiri, kasema pale mlangoni, ustadhi wafundisha hapo, njoo. Hizi bahasha yako hii bana, mna 10,000 mwe. Maana yake nini hiyo? Si ni ria hiyo bwana. Ria hiyo. Lakini muita kwa siri, ustadhi na mazungumzo kidogo. Baada ya darsa na mazungumzo kidogo. Mtia mfukoni. Unaona huo bwana? Huyo mtu huyo. Lakini ustadhi njoo bwana. Hapo ndani pana 1,100 hapo. Sasa mwambie nani sasa? Kwa hiyo huyu naam, yategemea nia yake mtu. Anaweza mtu akatoa kwa dhahiri kwa nia yake, lakini mara nyingi wale wanaotoa kwa dhahiri panaria mara nyingi, mara nyingi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairul lakum. Mkificha ile sadaka mkawapa mafakiri kwa kuificha, hiyo ni bora zaidi kwenu. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah. Mtu mwingine wa saba ni mtu alimtaja Allah khaliyan, hali ya kuwa faragha peke yake, akakumbuka yale maovu aliyoyafanya na maasiya, fafadat ainahu, macho yake yakatoa machozi kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, mtu alimtaja Allah akamkumbuka Allah khaliyan, faragha peke yake, fafadhat ainahu, macho yake yakawa yanatoa machozi, analia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu pia ni katika watu hao saba watakaofunikwa katika kivuli cha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhillu. Hili pia sio jambo rahisi. Albukau min khashyati llah ni ibada. Kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah ni ibada, ambapo salafu walikuwa wakilia hivyo kwa ajili ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo sio jambo rahisi mtu akakaa peke yake akakumbuka mambo ya Allah, akakumbuka Allah na adhabu zake na nini, akalia. Sio jambo rahisi. Macho yetu ni makavu sana, Macho yetu ni makavu sana kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atalia kwa mambo mengine, ameudhiwa na mke wake peke yake huko juu, peke yake chumbani alia nini? Jana bwana ndio hivyo bwana, mambo ya jana walilofanyiwa na mke, alia. Si kwa muogopa Allah. Tupo hivyo sisi wengi, tuko hivyo, hatujuani tu, si ndio? Hatujuani, lakini tufanyiwa tukalia chooni, mtu alia chooni, subhanallah. Lakini kumwogopa Allah, macho yetu ni makavu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni wachache katika sisi hao, akitajwa Allah moyo huogopa na nini, ni wachache katika sisi. Kwa albukau min khashyati llah ni ibada, kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah ni ibada, na mtu anakwenda kupata jaza hii, malipo haya. Lakini nasema macho yetu ni makavu sana kwa kumwogopa Allah, mtu akalia peke yake Ni makavu sana macho yetu. Wa an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allah ta'ala wa izzati wa jalali la ajma'u li'abdi amnayn wala khawfayn in huwa aminani fi dunya akhaftuhu yawma ajma'u ibadi wa in huwa khafani fi dunya amantuhu yawma ajma'u ibadi. Hii ni hadithi al-Qudsi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na apa kwa utukufu wangu, wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na ukubwa wangu, simkusanyii mja wangu amani mbili na khaufu mbili. La ajma'u li'abdi amnaini wala khawfaini in huwa aminani fi dunya, akiwa ataniamini na kusalimika na mimi duniani, akhaftuhu yawma ajma'u ibadi, nitamtisha, nitamtia hofu siku nitakapokusanya waja wangu. Ikiwa anasalimika na mimi na kwamba anajiamini mimi duniani haniogopi, akhaftuhu yawma ajma'u ibadi, nitamtia uoga, nitamtia hofu siku nitakapokusanya waja wangu siku ya Kiyama. Wa in huwa khafani fi dunya, akiwa ataniogopa duniani, amantuhu yauma ajma'u ibadi, nitamsalimisha siku nitakapokusanya waja wangu. Wa in huwa khafani fi dunya amantuhu yauma ajma'u ibadi, akiniogopa duniani mja wangu nitamsalimisha na adhabu siku nitakapokusanya waja wangu. Hiyo ni khaufu ya ibada. Mifano hii na aya hizi na hadithi ni kuonesha khaufu, kumwogopa Allah kwa kumwabudu yeye peke yake, la sharika la. Athani, sampuli ya pili ya kuogopa, shirkun, kuna kuogopa ambapo ni ushirikina. Qala wa huwa an yakhafa al-abdu min ghairi llah, ni mtu kumwogopa asiyekuwa Allah, ni mtu kumwogopa asiyekuwa Allah, kajiniyin, kama kuogopa jini, wa mayitin, na maiti, wa ghairihima, na visio kwa vitu hivyo, ka khaufihi min Allah, kama anavyomwogopa Allah, au ashadda, au zaidi. Kumwogopa jini au kumwogopa maiti au kuogopa kitu kingine kama anavyomwogopa Allah au zaidi ya kumwogopa Allah, hiyo ni hofu ya ushirikina, kuogopa kwa ushirikina, sababu unamuogopa huyo jini kama unavyomwogopa Allah, au unamuogopa jini zaidi ya kumwogopa Allah. Huyo ndiyo kuogopa kwa ushirikina, si kuogopa kule kwa kitabia. Huko ni kuogopa vile vile unavyoogopa Allah, unaogopa adhabu zake, waogopa moto, na huku wamuogopa jini kama unavyomwogopa Allah. Hiyo ndiyo kuogopa kwa ushirikina. Qala Allahu ta'ala, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zakah falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah au ashadda khashya. Hivi huwaoni wale ambao wakiambiwa zuieni mikono yenu, msipigane, msianzishe vita, wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zakah, toeni zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ilipofaradhishwa kwao vita, idha fariqun minhum, mara kundi katika wao, yakhshawna nnasa ka khashyati llah, wanawaogopa watu maadui kama wanavyomwogopa Allah, au ashadda khashya, au wanawaogopa watu zaidi ya kumwogopa Allah. Hii ndiyo kuogopa kwa shirki huko, kwamba unaogopa maadui kama unavyomwogopa Allah au zaidi ya kumwogopa Allah. Hii ndiyo kuogopa kwa ushirikina. Kuogopa adui kwa kitabia kupo, wamwogopa adui atakudhuru. Hii ni tabia ya mwanadamu, kuogopa adui, kuogopa mnyama mbaya. Lakini kuogopa kama unavyomwogopa Allah, kama unavyoogopa moto siku ya Kiyama, ndivyo unavyomwogopa adui. Hiyo ndio ni kuogopa kwa ushirikina. Waqala ta'ala, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni, hakika nyinyi huyo ni shetani Anawatisheni wale wapenzi wake, msiwaogope hao, niogopeni mimi. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, hakika nyinyi huyo ni shetani anawatisha wale wafuasi wake na wapenzi wake, msiwaogope hao, niogopeni mimi. Kwa hiyo kuogopa mashetani kama kumwogopa Allah au zaidi ya Allah ni kuogopa kwa ushirikina. Waqala rabbuna subhanahu wa ta'ala fala takhshaw nnasa wakhshawni, msiwaogope watu niogopeni mimi. Fala takhshaw nnasa wakhshawni, msiwaogope watu niogopeni mimi peke yangu. Kwa hiyo hii ni hofu ya ushirikina. Mifano yake ni hiyo, kumwogopa mtu, kuogopa kiumbe kama unavyomwogopa Allah au kumwogopa kiumbe zaidi ya kumwogopa Allah, hiyo ni kuogopa kwa ushirikina. Athalith, sampuli ya tatu ya kuogopa maasiya. Kuna kuogopa kwa maasiya, wa huwa an yakhafa al-abdu min insanin au unasin fayatruku wajiban au yatruku au yartakibu muharraman khawfan minhum. Wa huwa an yakhafa al-abdu min insan, ni mtu kumwogopa mtu au kuogopa watu, fayatruku wajiban, akawacha jambo la wajib. Anamwogopa mtu akawacha jambo la wajib, jambo la lazima, kwa sababu ya kumwogopa mtu huyu au kwa sababu ya kuogopa watu fulani, amewacha jambo la wajib, wajibu aliowajibishwa na Allah ameuacha kwa sababu ya kuwaogopa watu. Au yartakibu muharraman khawfan minhum, au anafanya jambo lenye kuharamishwa kwa kuogopa watu hao. Hiyo ni kuogopa kwa maasi. Walam yasil ila haddi al-ikrahi, hajafikia kwenye mpaka wa kulazimishwa, hajalazimishwa, lakini anamuogopa bosi, hawezi kwenda kusali jamaa msikitini, bado yuko kazini tu, amuogopa bosi wake. Hii ni maasi. Vipi wamuogopa bosi, waacha wajibu wa kusali jamaa, wamuogopa bosi kazini? Unaona, hii ni kuogopa kwa maasi. Wala pengine hajakulazimisha huyo bosi, wamuogopa tu, pengine utapunguziwa mshahara au utafutwa kazi, wamuogopa bosi badala ya kumuogopa Allah, wamuogopa bosi. Hiyo ndio mtu kumuogopa mtu akawacha wajibu au akafanya jambo muharram kwa kuogopa watu hao. Fahadha alkhawfu ma'siya, kuogopa huku ni maasiya. Qala Allah ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, hakika nyinyi huyo ni shetani anawatisha wafuasi wake na wapenzi wake, msiwaogope hao, niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Kwa hii mfano huu ni hofu ya shirki, pia ni maasiya. Waqala Allahu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope hao, niogopeni mimi. Waqala Allahu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni. Aya nyingi zinazoamrisha hivyo. Allah anakataza watu kufanya hofu hiyo, kuogopa huko kwa ushirikina au kuogopa huko kwa maasiya. Waqala rabbuna subhanahu wa ta'ala fala takhshaw nnasa wakhshawni, msiwaogope watu niogopeni mimi. Msiwaogope watu niogopeni mimi. Ndio hao wanaokwenda kazini wakamwambia lazima unyoe ndevu, usiponyoa ndevu basi upati kazi. Enda tafuta vijembe, enda nyoa ndevu zote. Akija pale ana kipara cha kidevu, manake ataka kazi, amuogopa yule bosi. Unaona, moja kwa moja hii ni maasiya. Wamuasi Allah, wamtii mtu kiumbe kama wewe. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe na msimamo mambo haya ya maasi, asiogope mtu, asiogope kiumbe chochote. Maadamu jambo hili la kumwasi Allah, we muangalie Allah, Allah atakunusuru na kila jambo ambalo unaliogopa wewe. Lakini haya mambo ya kujidhalilisha, haya kujidhalilisha ni mambo mabaya sana, sababu imani ya mtu inashuka kwa ajili ya kujidhalilisha na kuogopa watu, kuogopa viumbe badala ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waogopa viumbe. Hili ni jambo la kudhalilisha na linadhoofisha imani ya mtu. Arabi, sampuli ya nne, alkhawfu tabi'i.
Ni kuogopa kwa kitabia ya mwanadamu. Wa huwa ka khawfi linsani min aladuwi wassabu'i walhayya wa ghairi dhalik, ni kama kuogopa mtu kuogopa adui, mtu kuogopa wanyama wakali, mtu kuogopa nyoka na vitu vingine. Hii ni hofu ya kitabia. Tabia ya mwanadamu, anamuogopa adui, anamuogopa nyoka au mnyama mkali, simba na vitu vingine. Wa hadha jaizun ala alla yataadda alkhawfu at-tabi'i, ni kwamba hili jambo linafaa, lakini isipetuke ile hofu tabii ikienda kwenye hofu ya maasi au ya ushirikina. Ibaki hapo hapo ni hofu ya kibinadamu, isipetuke hofu tabii ikienda kwenye hofu nyingine ya maasi. Qala Allahu ta'ala ikhbaran an abdihi wa rasulihi Musa alayhi salam, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu, akawa pale katika mji wa Misri ni mwenye kuogopa, anangojea lolote limtokee kwa maadui wale Firauna na jamaa zake. Nabii Musa alayhi salam akawa anaogopa pale kuishi Madina, pale mji wa Misri, kwa sababu amefanya kosa la kumpiga mtu akafariki. Kwa akawa anaogopa, anangojea lolote linaweza likamtokea kwa wale maadui zake ambao ni Firaun na jamaa zake. Waqala ta'ala fakharaja minha khaifan yataraqabu, akatoka katika mji wa Misri hali ya kuwa ni muoga, anaogopa lolote linaweza likamtokea. Hii ni hofu ya kitabia, kwa sababu alifanya kosa akampiga mtu kofi akaanguka akafariki. Kwa anaogopa hofu ya kitabia, Firauna anaweza akamlipizia na yeye akammaliza. Kwa hiyo hii ni hofu, kuogopa kwa kitabia mwanadamu. Waqala Musa alayhi salam, inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa wasije wakanikadhibisha hawa jamaa zangu. Pia ni hofu ya kitabia. Waqala Musa aidan qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, akasema e Mola wangu, mimi nimeua mtu katika wao, naogopa wasije wakaniua. Sahihi ni kuogopa kwa kitabia, kwa sababu ameua kweli. Waqala Musa wa Harun alayhim assalam qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna au an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Wakasema Nabii Musa na Harun, e Mola wetu, sisi tunaogopa wasije wakatushambulia, wasije wakatufanyia haraka kutuadhibu. An yafruta alaina, yani wasije wakafanya haraka kutuadhibu, au an yatgha, au wakatudhulumu, kwa sababu wao wana ufalme, wao wana uwezo. Qala la takhafa, Allah akamwambia msiogope, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona hayo wanaoyafanya. Kwa hiyo hii msiogope ni hofu ya kitabia. Waqala tabaraka wa taala faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, faaujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la, akatia katika nafsi yake uoga Musa, tukamwambia usiogope, innaka antal a'la, wewe uko juu kuliko hawa. Alkhamis, sampuli ya tano na ya mwisho, alkhawfu alwahmi. Alkhawfu alwahmi, kuogopa kwa kudhania dhania. Wa huwa alladhi laysa lahu sababun aslan, na huko ni ambako hakuna sababu ya msingi, au lahu sababun dhaif, au kuna sababu lakini ni sababu dhaifu. Kuogopa kwa wahmi, kwa dhana tu. Fahadha madhmumun, khaufu hii ni madhmum, inalaumiwa na kukashifiwa. Yudkhilu sahibahu fi wasfi aljubana, inamtia mtu mwenye hofu hii katika sifa ya waoga. Anakuwa huu ni mtu muoga, hana sababu yoyote ya uoga wake, uoga wake hauna msingi wowote. Hii ni sifa mbaya, hii ni sifa ya waoga. Waqad ta'awadha sallallahu alaihi wasallam min aljubni, Mtume sallam ametaka hifadha kwa Allah na uoga. Fahuwa min alakhlaqi radhila, uoga ni katika sifa mbaya. Walihadha kana al-imanu tamu watawakkulu washajaa tadfa'u hadha an-naw', imani kamili na kumtegemea Allah na ushujaa unaondosha sampuli hii Ya kuogopa kwa kudhania dhania. Imani kamili, tawakkul, kumtegemea Allah, ushujaa unaondosha sampuli hii ambayo ni madhmum ya alkhawf alwahmi. Qala undhur kalama Sheikh al-Allama Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah almutawaffa sanata 1376 fi kitabihi Alqawl as-Sadid fi maqasid at-tauhid safha 116. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.